Wana Simba, wana Simba, wana Simba. Na hatari bado moja mwisho eh?
Bado moja ile ya mwisho, ile ya mwisho.
Wana Simba, bado moja Inonga. Wana Simba, hii hapa ya Kibu sasa. Hii ya Kibu inatakiwa iwe na nguvu. Wana Simba, taarifa imewafikia.
Wamelowa,
Turudia Kibudie. Wana Simba
wamelowa.
wamelowa. Hii ndio Simba Sports Club. Ndugu zangu wana Chalinze, awali ya yote nianze kwa kuwashukuru kwa kukubali ombi letu la kuwa wenyeji wa uzinduzi wa hamasa. Tuliwaambia, tuliwaomba ya kwamba tunahitaji kuja kufanya hamasa. Niwahakikishie tu kwamba nikishamaliza kuzungumza hapa tutasalimiana mkono kwa mkono na wanachalinze wote. Lakini kwa sasa, kwa maslahi ya ndugu zetu waandishi wa habari, ambapo nikisimama watashindwa kupata sauti vizuri, basi nitazungumza nikiwa nimekaa, lakini baada ya hapo tutasalimiana kwa wanasimba wote na wanachalinze wote. Natumai mmeridhia wanasimba. Kwa niaba ya matawi yote ambayo yamefika hapa katika uzinduzi wa hamasa, viongozi wa idara na sekta mbalimbali pamoja na wanasimba kwa ujumla, niseme tu asanteni sana kwa kufika siku ya leo. Siku ya leo ni siku maalum ya wanasimba kitaifa kufanya uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 22 dhidi ya Wydad Casablanca. Kama ilivyo ada, huwa tunachagua eneo moja na kufanya hamasa. Tumefanya zoezi hili mara kadhaa Dar es Salaam katika matawi mbalimbali, lakini safari hii tukasema wacha twende nje ya Dar es Salaam tukaungane na wanasimba wengine kwenda kufanya uzinduzi wa hamasa. Sisi tunaamini ya kwamba Simba ni kubwa na kila mwanasimba ana haki sawa na mwanasimba mwingine. Hivyo tumeamini ya kwamba wanasimba wa Chalinze wana haki ya kupata hadhi ya kufanya uzinduzi wa hamasa, hasa kuelekea mechi hii kubwa dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo tumekuja hii leo hapa Chalinze kwa ajili ya kuja kufanya uzinduzi, lakini si tu kufanya uzinduzi, kuja kuchukua baraka zenu na kuja kuwakaribisha rasmi na kuambia kwamba tarehe 22 siku ya Jumamosi saa 10 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa tuna shughuli moja tu ya kwenda kumnyoa Wydad Casablanca na hatimaye tuandike historia nyingine ya kumvua mtu ubingwa. Kwa kutambua ya kwamba kila mwanasimba ana mchango, ana nguvu na thamani sawa, ndiyo maana hii leo tumewakimbilia wanachalinze kuja kuchukua mchango wenu, kuja kuchukua maoni yenu, tuendelee, twende Jumamosi tukatimize azma yetu. Mechi ni ngumu, Dhidi ya Wydad, tunacheza na mabingwa watetezi, tunacheza na timu kubwa dhidi yetu, lakini wanasimba wote tukiunganisha nguvu, wanasimba wote tukishikamana, tukiishi kwa maana halisi ya nguvu moja, Wydad Casablanca hata waje wa Morocco wote hawana pa kutokea. Kwa hiyo kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba ana wajibu mkubwa, ana dhima kubwa ya kuisaidia Simba kutoka hatua ya robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali. Nyote nyie wana Simba ambaye mmekusanyika hapa, nafsi zenu hazina furaha kwa Simba kufika robo fainali, kwa sababu mwaka jana tulikuwa robo fainali, mwaka juzi tumekuwa robo fainali, mwaka majuzi tumekuwa robo fainali, mwaka mtondogoo tumekuwa robo fainali. Robo fainali ni maisha yetu. Tunataka kuhama hapo kwenye maisha yetu kwenda kwenye maisha ya juu zaidi, kwa maana ya nusu fainali. Robo fainali kwetu siyo mafanikio. Robo fainali kwetu ni mtindo wa maisha yetu. Mafanikio yetu wana Simba tunakwenda kuyaandika Jumamosi kwa kumtoa Wydad Casablanca. Inaonekana kama ndoto ya mchana hivi tukizungumzia kumtoa Wydad, lakini Simba tunazungumza tunachokiweza. Simba tunazungumza tuliyowahi kuyafanya. Simba tunazungumza tunayoweza kuyafanya. Simba tumewahi kufanya. Mwaka 2003 tulifanya kama hivi, tulipangiwa Zamalek wakiwa wa moto kweli kweli, lakini Simba tukasimama imara, tukamtoa Zamalek nyumbani kwetu uwanja Uhuru, tukaenda kwao tukamng'oa, historia yake ikawa imeishia hapo, tukamvua ubingwa, heshima ya mnyama ikaandikwa barani Afrika. Sasa miaka mingi imepita, bado tuna heshima ya 2003, lakini muda umefika sasa wa kuandika heshima mpya barani Afrika, na heshima hiyo ni kumtoa Wydad Casablanca na kwenda hatua ya nusu fainali. Simba tunaamini inawezekana. Kuna mwana Simba yoyote ambaye anaamini haiwezekani? Kuna mwana Simba ambaye anaamini hatuwezi kumtoa Wydad? Kuna mwana Simba ambaye anaamini tumeshatolewa na Wydad? Huyo labda atakuwa mwana Simba mchawi, na mwana Simba mchawi hayupo duniani.
We Simba naipenda unatongopea.
Wachawi.
We Simba naipenda unatongopea. We tulipotoka tumeacha mtu kama tulipotoka. Angalia kitu mama, namba yako imetoka, angalia kitu mama. Matango matango. Mchezo kuvimba vimba kucheza na Simba.
Asante Faida. Hiyo ndio raha ya kuwa Simba. Unapata burudani nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Nje ya uwanja unapata burudani ya Faida, ndani ya uwanja unapata burudani ya Kibu Dennis.
Kibu ndiye ameua watu
Na wataendelea kuumia sana.
kabisa. Tunampenda yeye na huyo bwana wake.
Na kama ukimtaja Kibu D kuna mtu anaumia.
Ameze wembe na asogee karibu.
We sisikii kelele kwao wamenuna. We sisikii kelele kwao wamenuna. Aya sisi hao tumewafunga mdomo, sisi hao tuna hatari na balaa, tuna Hatari. Haya matango matango. Ucheza kuvimba vimba kucheza na Simba.
Ni wataarifu tu kwamba burudani itaendelea baada ya mazungumzo. Tumekuja Chalinze kucheza, tumekuja Chalinze kufurahia, tumekuja kuheshimisha Chalinze, tumekuja kuheshimisha wekundu wa Chalinze. Kwa hiyo leo tupo sana Chalinze, tupo live kutoka Chalinze na tumekuja kuwaumiza wanachalinze ambao hawashabikii Simba Sports, na kama hawaamini tuko tayari kucheza nao mechi nyingine hapa kabla ya kwenda kucheza na Wydad. Ni kama hawajakoma, lakini kama wamekoma waendelee na shughuli zao. Kama hawajakoma tukutane tena Benjamin Mkapa, iwe kesho au kesho kutwa, tuwafunge tena zile mbili ambazo alikosa Baleke, anahitaji kwenda kuzifunga pale tena Benjamin Mkapa, ziwe nne, wakalale kwao.
Yanga mashabiki ya mimba, ndoto kali na Simba, Yanga mashabiki ya mimba. Yanga mashabiki ya mimba. Yanga mashabiki ya mimba, ndoto kali na Simba, Yanga mashabiki ya mimba. Yanga mashabiki ya Simba. Aya matango matango. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba. Wakati Ahmed anaendelea kuongea, tusogee kwenye gari tununue tiketi. Tiketi zetu zipo shilingi 5,000 mzunguko, 10,000 VIP C, 20,000 VIP B, 30,000 VIP A. Kwa wale wenye mijihela hela kama mimi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.